Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, David Pasco mzee wa FRIJI BOVU. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kabla sijazungumza naye chochote na kuibia siri, kipindi changu cha kwanza cha Musa Balakonte kutoa Young Africans mwezi mmoja uliopita, nilirekodi na ndugu yangu Friji Bovu. Uliongea kwa uchungu sana bwana. Simba wameanza mazungumzo lakini Yanga na wapola, watu hawakuelewa.
Yeah.
Baada ya mwezi kupita, dili likatiki, watu wakawa wanajiuliza walijuaje, mbona mwezi mzima nyuma wakatoa taarifa za Musa Balakonte na hatujatishika wala kuteteleka wakati anahusishwa na Simba hapa katikati. Watu walishasema kwamba jamani, si tusha cement shughuli, mafi shughuli.
Ndio. Mafi shughuli.
Kwa vizuri kaka, uzima upo na haulalamiki.
Mimi niko vizuri aise. Mambo? Ah, sana. Silalamiki.
Okay.
Mungu ni mwema sana.
Bana, leo kuna tetesi kama si saga, maana unaweza ukasema ni tetesi, kumbe likawa saga tu ambalo watu wameliandaa, ijapokuwa na mimi pia kwa nyakati tofauti tofauti nilishawahi kuileta mbele ya Wanadata Sports juu ya Elie Mpanzu Kibisawala. Tutakwenda kupiga kwa undani zaidi, lakini kabla tujaigusa hiyo ya Elie Mpanzu, wacha pia inaopatia tu taarifa njema kutokea Tan Nice, mabingwa hawa wa kutengeneza pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani bwana, maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu. Pool table ni nzuri, bora, imara na bomba, hivyo wateja wako wataenjoy. So unanunua pool table bwana, uwanja umeinama, yaani ukizipanga mipira ile yote inashuka upande mmoja. Hii si sawa sawa. Tan Nice pool table, bidhaa bora inayodumu zaidi. Fridge Bovu bana, nilishawahi kuzungumza mara kadhaa Mpanzu kama vile anahusishwa na Yanga Afrika.
Ndio. Leta maneno. Yeah.
Nikapata taarifa nyingi za Mpanzu kuhusishwa na Yanga Afrika. Bado hawajamalizana, maana nyingine tunasemaga kama ile ya Balakoni tulisema ni deal done. Lakini hii inaonekana mazungumzo kwa Yanga wameyafungua vizuri, lakini Mpanzu ikumbukwe sasa hivi ni bidhaa bora kweli kweli.
Sure.
Nchi nyingi zenye timu bora pia wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala.
Namtaka. Yeah.
Na ikumbukwe hapa kati alipeleka fedha takriban milioni 300, vyanzo vinasema, ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ili kuvunja mkataba wake. Lakini viongozi wa Simba wakasema hapana, ilete timu hapa inayokutaka.
Yeah. Yes.
Mpanzu akamute, mambo akawa yameisha.
Yeah.
Lakini taarifa zimeibuka ya kwamba Yanga Afrika kama vile wameanza pia kuchokonoa chokonoa tena na kuanza kuwabugzi wana Simba. Lakini pia meneja wa habari wao kama vile amekazia kweli kweli kwenye Instagram, ameandika kwamba anakwenda kubadilisha jina lake msimu ujao, hataki kuita Ali Shabani Kamwe, na baada ya kuita Ali anataka aitwe Eli.
Eli.
Yani ameweka ma II mengi kweli kweli, alafu amesema kwa hisani ya watu wa, amesema Robu Kinshasa, kitu kama hiko.
Ndio.
Yes.
Ah. Sawa sawa.
Hii imekaaje? Hii inaonyesha wazi kwamba Yanga wako serious na dili la Elie Mpanzu Frijibov, ama Yanga wameamua kuwajambisha pia wekundu Msimbazi Simba ili kuhakikisha kwamba na wao wanashtuka wasikae kizembe. Kwa mujibu wa vyanzo vyako na friji lako limenyaka nini kwenye hizi mambo?
Ah, haya bwana. Do. Bwana. Kwanza kama ambavyo ulitoka kusema hapo, Elie Mpanzu ni bidhaa adimu.
Yes. Kabisa.
Ni bidhaa adimu sokoni kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye alisajiliwa dirisha dogo pale Simba msimu jana hapo, na ndio mchezaji pekee ambaye unaweza kusema kwenye dirisha la usajili dogo la alosajiliwa alilitendea haki.
Ndio. Yeah. Very sure.
Yani alifanya kazi kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Mwenzake Ikangalombo Kapela alifeli.
Yeah.
Ikangalombo Kapela hadi Yanga wanamtoa kwa mkopo. Kwa maana shughuli ndagache ndagacha.
Mafi shughuli.
Mafi shughuli, Waarabu wanasema khalas. Kwa maana shughuli bas.
Yeah, basi imekwisha.
Sasa Elie Mpanzu alijitanabaisha na akajitofautisha na wengine.
Kabisa.
Akaja ku rise kiwango chake, na kwa sababu alipotoka AS Vita hakupata sana nafasi ya kucheza huku mwishoni mwishoni, na akapata pia kwenda kufanya majaribio KRC Genk, na alifunga pia goli kule, lakini walimchukulia poa kutokana na namna ambavyo alikuwa hana ile fitness level ya kuwashawishi pia Mabosi wa KRC Genk wakaachana naye, Simba ndo akafanikiwa kumpata.
Ndio. Ndio. Okay. Yeah. Yes.
Alikaa muda mrefu sana pale Bunju hakucheza mpira, lakini alipopata tu nafasi ya kukamilisha mchakato, mara baada ya kukamilisha mchakato wa dirisha dogo kufunguliwa, Chuma kikacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba.
Yeah.
Piga mpira mkubwa mno.
Yes.
Baada ya hapo ndo anacheza hizi mechi zake tatu, Sfaxien, Bravo pamoja na Constantine, anakuja kuwasha moto. Sasa unakumbuka vizuri eh?
Yeah.
Lakini baada ya hapo akacheza hadi hatua ya fainali. Ndio mchezaji alikuwa anawaka sana. Ikiwa kule mechi nakumbuka nimesafiri hadi Morocco katika uwanja wa Stade Berkane Municipal pale. Simba amekamatwa, lakini Mpanzu anaonekana mwenyewe uwanjani.
Okay.
Anajaribu kupenya, anafanya vitu vingi sana vitokee. Sasa of course ukiniambia Elie Mpanzu na Yanga wanamchokonoa, sio kumchokonoa, Yanga wanamtaka kabisa.
Ndio.
Yanga wanamtaka. Yaani hakuna timu kubwa ambayo imeadvance kwa sasa katika eneo la usajili na timu imesetwa na utulivu, atmosphere ndani ya nyumba, na siku zote kama vikombe havigongani, hiyo nyumba ina amani sana.
Yeah.
Sasa kwa upande wa Yanga vikombe havigongani, havigusani gusani, kwa kuna amani ipo.
Kabisa kabisa. Viko shwari kweli kweli.
Kwa hata wachezaji wengi huwa wanatamani kucheza sehemu ya utulivu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unasikia bana, napeleka timu yangu pre-season Ismailia, nje ya mji kwenye upepo upepo.
Na mimi nataka nikuulize swali kabla hujaendelea. Hivi timu nyingi kubwa zina utaratibu huo au sisi Simba na Yanga hapa Afrika, Ulaya na, at least kidogo naonaga mara moja moja, lakini Afrika Simba na Yanga tumekuwa na taratibu hizo za kutoka nje ya ardhi ya Tanzania, lakini mara chache sana kusikia Ahli wamekwenda kuweka kambi nje ya taifa lao.
Wanafanya tena nje kabisa ndaga hata Ulaya.
Okay.
Ahli sasa hivi wenyewe juzi wamedrop, wameenda zao Libya. Wamekimbia Misri wameenda Libya. Kwa nini? Wataki tu nchini kwao pale, wanataka wapate utulivu mwingine kabisa sehemu nyingine tofauti na mambo kama hayo.
Yeah. Okay, sawa.
So ni utaratibu ambao upo kwenye hizi timu giant, timu kubwa.
Ndio. Kabisa. Okay.
Lakini Yanga wamefanikiwa, Yanga hawaendi, kwani Yanga umewahi kuona wameenda nje lini?
Hapana, hapana. Miaka hivi karibuni
Ukiacha msimu uliopita ndo walienda Afrika Kusini mara baada ya kualikwa kwenye zile tournament.
na walialikwa, yes.
Mpolanga ile Mpumalanga wakachukua Toyota Cup na vitu kama hivyo.
Mpumalanga na Toyota Cup.
Kwa hiyo Yanga anakaa Big Town, utulivu upo pale. Sasa utulivu ukiwepo kwenye timu, hata wachezaji pia ni rahisi kuwashawishi waje kucheza kwenye timu yako.
Kabisa.
Na ndio maana Yanga wanamiliki wachezaji wazuri sana kwa sasa, kwa sababu katika misimu minne mfululizo Yanga wamekuwa na huo utulivu.
Ndio.
Haijalishi mambo gani yanatokea ndani ya timu, kwa sababu sio kwamba Yanga ndio wako perfect.
Very sure.
Wana shida nyingi sana, ni kwa sababu kuna utulivu na wana win titles.
Very sure. Yeah.
Ndio maana leo usikie Yanga leo sijui nini, lakini kama kuna mvurugano Yanga anaweza kawa na madudu mengi kuliko hata Simba.
Yeah.
Kwa sababu kila siku utasikia oh, kuna mchezaji fulani anadai hela zake, wamepelekana hadi FIFA na mambo kama hayo.
Kabisa kabisa. Ndio.
Lakini Simba masuala ya FIFA hujawahi kusikia, wachezaji wanalipwa mishahara fresh na mambo kama hayo.
Yeah.
Lakini kipindi hiki wanawachokonoa Simba ili watetereke wampate Elie. Lakini Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anatakiwa na vilabu vingi sana. Achana na Yanga, Elie Mpanzu anatakiwa na timu za Ufaransa, Ligue 1.
Yes. Okay.
Wale jamaa Stade Metz, wanaitwa Brest, Stade Brest ya pale Ufaransa, walimaliza nafasi ya 9 kwenye Ligue 1 msimu uliopita.
Yeah. Ndio.
Timu ambazo zinashiriki na PSG, kina Olympique Marseille, Olympique Lyonnais na timu nyingine nyingi. Timu zinamhitaji akacheze Ligue 1. KRC Genk ya Ubelgiji wamerudi tena, wanamtaka sasa hivi mara baada ya jamaa kuonyesha kiwango bora, sio unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo utaona ni timu za Ulaya zinamtaka, lakini mwisho wa siku RS Berkane ndo ametuma ofa hadi mara mbili imegonga pale kwa Simba Sports. Sababu Berkane walikuwa walipeleka hadi milioni 300, hela ikatolewa nje.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo utaona mwamba anatakiwa, lakini kwa upande wa Yanga ni chokochoko ambazo anazitengeneza ili kumdhoofisha Simba. Kwamba sasa hivi nataka tutekenye, na hawatekenyi Simba sababu wanajua akiwatekenya Simba hawezi kufanikiwa.
Yeah.
Wanaanza kutekenyea kule kule Kongo kule.
Yeah.
Wanapenyeza penyeza kule bwana, wanaulizia vipi huyu jamaa mkataba wake ni wa muda gani na una kipengele gani huo mkataba. Yaani wanauliza uliza.
Bana.
Una kuuliza uliza, Yanga wanauliza ni kweli hiyo habari ninayo, mkataba una kipengele gani, ukitaka kuvunja unavunja kwa bei gani na mambo kama hayo. Kwa hiyo mkataba buyout clause ya Elie Mpanzu ni milioni 450, milioni 400 na nusu.
Okay. 350.
400 ni 400 na nusu.
400. Okay.
Kitu ambacho klabu yote inayomhitaji inaweza ikafanya hivi.
Yeah, ni fedha ndogo.
Lakini klabu kama klabu inayomiliki mchezaji yenyewe ndio inaweza ikaamua kufanya mazungumzo na klabu nyingine kwa ajili ya kumwachia mchezaji kama hana interest au kama hawana interest na huyo mchezaji.
Okay.
Sasa tuulizane maswali. Simba hawana interest na Elie Mpanzu? Nakuuliza wewe.
Jibu ni gumu kwa sababu Mpanzu ni miongoni mwa roho za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi hakiwezekani.
Yeah.
Kuona kwamba Yanga anaweza kwenda kumchukua Elie Mpanzu ni kitu ambacho sioni kikiwezekana kwa sasa, kwa sababu katika vitu ambavyo Simba hawatajaribu kufanya makosa ni kumwachia Elie Mpanzu akaonekana Jangwani.
Ndio. Okay.
Labda wazungu wasema maybe akaonekana Ulaya.
Yeah.
Wanaweza wakasema bwana huyu jamaa Simba amevuna mpunga mrefu na wamekubali kujiheshimisha kumuuza mchezaji wapi? Nje ya Afrika na mambo kama hayo.
Nje ya nchi. Yes.
Lakini Afrika hii unampeleka mchezaji lese labda hapo, bora hata umpeleke Pyramid, Berkane huko au Ahali.
Hapo unambadilisha mtaa. Kwa Msimbazi unampeleka Jangwani.
Walau yani jirani kabisa. Na namna ambavyo wanakusanya kijiji, alafu kule Pacome, kule Mpanzu, kule juu, alafu pale chini anakaa pale defensive midfielder Balakonte waliofanywa mafia.
Balakote, alafu mbele pale kabisa yuko mtu anaitwa Celestine Ikuwa ndio anaongoza pale juu.
Ikuwa mnyama anakula 5 7 kila siku, unafikiri anataka hiyo biashara.
Bana. Ndio.
Kwa ni ngumu sana kumpata Elie Mpanzu.
Okay.
Na taarifa za sasa hivi wanachofanya Yanga, ngoja nikwambie. Sasa hivi Yanga wanachofanya kuwaadaa Simba na wanafanikiwa sana. Mfano waliwaadaa Yanga kwa Chama. Yanga alikuwa kila kukicha wanamgusa Chama.
Yeah.
Kila kukicha tunamtaka Chama, Chama. Kila kukicha tunamtekenya nge Chama, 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 Chama. Misimu minne hadi misimu mitano Chama yuko ndani ya Simba, Yanga wanamtaka Chama. Kila mwaka wanamsajili Chama, alafu anacheza Simba. Ikaja ikatokea msimu jana tu pale vup wakafanikiwa, wakabeba Chama.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba waliumia sana.
Ndio.
Wengine wakasema acha tu aende.
Okay.
Wamemtumia, wamemfuja pale, tayari wanaachana naye. Sijui unaelewa vizuri. Leo hii wamemtekenya tekenya. Zimbwe alikuwa anamtaka muda sana. Karibia misimu minne wanahangaika wanamtaka Zimbwe akiwa kwenye top performance. Awamu hiyo wanafanikiwa, Zimbwe ana asilimia kubwa kwenda kusaini pale Yanga Afrika. Kwa hiyo utaona namna ambavyo wanajaribu kutekenya, lakini kwa Elie Mpanzu, mimi Friji Bovu nitakuwa mtu wa mwisho kuona kwamba Elie Mpanzu atoke Simba akacheze Yanga.
Aende Yanga.
Kwa nini? Kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye ana class na quality hali ya juu sana, ambaye Fadlu Davids anatamani kujenga project yake kwa kupitia Elie Mpanzu Kibisawala.
Okay.
Ikitokea hivyo, viongozi wa Simba hawatakuwa na kazi ya kufanya pale. Kila mmoja kama kwao ni Mtwara aende, kama kwao ni Singida aende, kama kwao ni Moshi aende, kama kwao ni Arusha aende, akalime chochote anataka kulima.
Okay. Sawa.
Kama ni tumbaku Tabora akalime tumbaku.
Okay. Ndio.
Unaruhusu vipi hasimu wako amchukue Elie Mpanzu Kibisawala na wewe uko ofisini?
Ni ngumu.
Yaani hawataeleweka.
Sasa utaruhusu vipi pia hasimu wako amchukue nahodha wako kiongozi wa wachezaji wengine? Nahodha kama kiongozi anajua siri nyingi za klabu na ni mkongwe, anajua kinaga ubaga mambo yanavyoendeshwa. Unaruhusu vipi anang'olewa?
Hiyo tu wenyewe mtiti. Hiyo tu kwanza, hiyo ni mtiti. Kuna mgawanyiko utatokea kwa sababu kwa Zimbwe pia
Bale. Ndio.
ni mchezaji kipenzi cha wanasimba, mchezaji aliyepambania ile logo ya Simba, na ni mchezaji ambaye alisafa na Simba katika hali zote.
Kabisa kabisa. Okay. Yeah, very sure, very sure.
Zimbwe awe amechoka hajachoka, alikuwa anatumikia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wataumia sana, na wale wanaojua mpira hawataumia, watajua ni maisha, kwa sababu Zimbwe ametumika muda mrefu sana. Of course misimu ni mingi amecheza pale.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wakakubali tu mashabiki shingo upande kwamba amecheza sana ndani ya Simba Sports, lakini inatokea leo Elie Mpanzu kawaka msimu mmoja tu afu aondoke, hiyo inaweza kuwa changamoto.
Ndio. Alafu watu wamuone tena na ya.
Kwa Simba wameonja matunda yake sana.
Okay.
Amechukua mataji mfululizo misimu minne, amewapeleka robo finali za kutosha, amefika hadi finali ya Confederation.
Yeah.
Hawana mengi sana ya kumdai, lakini kuna baadhi wataumia kama endapo Simba hawatapata replacement sahihi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kama wakifanikiwa kumpata chuma kinaitwa Kadim Diao ambao anahangaika naye Al Hilal, akapatikana na akakiwasha, watu watamsahau Zimbwe.
Sawa. Yeah.
Lakini kwa Mpanzu kaka, Mpanzu anafahamu vizuri Mpanzu.
Ni mtihani, mtihani.
Balaa lake unalijua vizuri.
Hatari mchezaji na nusu kabisa.
Wewe akienda Yanga utajisikiaje bwana?
Yeah, of course itaniuma kwa sababu sasa Simba tafsiri yake imekubali kuwa dhaifu na kubomolewa na Young Africans.
Simba amekuwa hiyo, tuondoke naye.
Wamekubali kuwa dhaifu. Bana, tutakuja kumpiga hapa Diao wa kutokea pale Al Hilal Omdurman kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kao mkao wa kula. Tunaendelea kufuatilia namna ambavyo hili jambo lilivyo, ili tukija hapa tuwe na details za kutosha kweli kweli. Tunafikiria tutakuja pia kupigana na David Pasco huyu huyu, na hii bwana usikose kweli kweli, tutaipiga mapema iwezekanavyo. Tunasema kwa lugha nyepesi ni siku za usoni, itakujia hapo hapo ulipo. Lakini kwa upande wangu jambo hili la Elie Mpanzu bado linazungumzwa kwenye vyanzo vyangu, vinasema ya kwamba Elie Mpanzu na klabu ya Yanga Mazungumzo yanaendelea na taarifa zinaelezea zaidi ya kwamba mambo si mabaya sana. Kwa hiyo lolote pia linaweza kutokea. Tukae mkao wa kula. Wanaonifahamu Cisco kwenye tetesi huwa wananielewa vizuri nini hasa ambacho nakimaanisha. Jambo la Mpanzu na Yanga Afrika, tukae mkao wa kula kwa sababu mazungumzo si mabaya sana. David Pasco amezungumza mengi na mazuri, ameeleza namna ambavyo jambo hili lilivyo, lakini pia tusiwasahau Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke wakati Bati Quality ipo, tena ipo kwa ajili yako? Na tumeshusha bei kama si kuua bei kabisa. Ukiwa na shilingi 21,500 tu unajipatia bati original yenye warranty ya miaka 10 na kuendelea. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, itosha kusema Waila Linka. Masalam.
Masalam.